E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole naye bwana pia ameweza kupenda hii video ya Wema Sepetu mpya hii ambayo kila mmoja imemshangaza jinsi ambavyo Wema Sepetu kawahi kupendeza, jinsi ambavyo Wema Sepetu kawahi kung'ara, jinsi ambavyo Wema Sepetu kawahi kunoga, hali ya kuwa ni mzazi tena wa operation. Watu wameshangaa kweli kweli, kila mmoja amezungumza lake. Juma Lokole hapa yeye bwana amekuja hapa na kumpost Wema Sepetu na kusema body is what? Body is bodying. Body is what? Huyu anasema nyie kuwa mama ni raha sana. Mungu awajalie wanawake wote wasiokuwa na watoto wakapata watoto. Allahumma amin. Sasa kwamba kitumbo cha uzazi muhimu, mashallah. Watesi watasema operation na nguo za kubana wapi na wapi. Huyu anasema kashatolewa nyuzi hapo, hata show anafanya na anabinuka vile vile tu. Kwamba anabinuka vile vile tu. Huyu anasema mtesi mmoja wapo ni wewe, asante kwa kutuwakilisha. Sie tuna waza kwa sauti, wewe umetoa ya moyoni. Huyu anasema aibu naona mimi jamani mwenyewe, uchungu na mshono wangu, akaweke moja kulia. Huyu anasema alisemaga Khadija Kopa, kuna wengine wanazaa na wengine wanakunya. Sasa mshono hauna hata mwezi, umeshabanwa na mkanda. Huyu akaja akasema mishono ya matajiri hiyo ndugu yangu. Kwa sababu kwamba kawaida mimi mbona nimezaa mara mbili, niliruhusiwa siku naenda kusafishwa, naambiwa nisirudi, mshono kwamba naambiwa nisirudi, mshono upo vizuri. Koni ngozi ya mtu tu, na siku hizi nyuzi za kuozea na siku hizi nyuzi ni za kuozea umo umo. Wengine wanasumbuka mpaka unafumuka, haukauki mpaka mazoezi sana. Huyu anasema watesi mtakerwa sana. Wema ndo Tanzania ni sweetheart kwa miaka yote. Kama Wema bado hajatokea. Huyu anasema body is tea. Anasema si wanasema hawaruhusiwi wanaonyonyesha, kwamba body is tea, si wanasema hawaruhusiwi wanaonyonyesha. Nimeuliza tu waelewa wa mambo, mimi mshamba mwenzenu. Huyu anasema kwamba kama hajazaa vile. Huyu anasema mara papo filter inatoka. Anasema kwamba wanetu hawendi mbinguni. Kwa sababu kwamba body is tea, clock it. Anasema body is weak. Huyu anasema Juma kwa unafiki. Huyu anasema kwamba vitu vingine yani kama ndoto jamani, Mungu huyo. Kwa sababu kwamba Juma mwambie Wema Sepetu simuoni bwana, kwani hii body is what? Huyu anasema kwamba wanaotaka kuongeza nyama. Huyu anasema body is tea. Huyu anasema mimi mgeni huku jamani, kwa sababu kwamba huyu atakuja kuumwa mgongo sio bure. Huyu anasema mashallah, ile sura ya saba tunaitaka. Huyu anasema bodies toothpick clock it. Huyu anasema kwamba mama Oli bodies tea. Tumepigwa hapa jamani, hamna mzazi hapo. Mungu akikupenda hadi raha. Yule mwonjaji wa taifa na yule aliyepeleka pweza, lolote liwapate na kamera yao mbovu. Sasa ila Juma we ni mnafiki sana. Kwa hapo body is what? Huyu anasema kazeeka bwana, uongo dhambi. Huyu anasema hivi ni kimashomasho ama kimasomaso. Huyu anasema body is what? Body is tea. Waendelee tu kuteseka kama kawaida. Huyu anasema kwamba tusinene tukamala jamani, ila waliozaa watoto kwa kisu wanasema na mioyo yao. Tusinene tukamala jamani, ila waliozaa kwa kisu watasema na mioyo yao. Huyu anasema kwamba isikie tu kwa jirani, akaweka emoji ya kulia. Huyu anasema looking gorgeous. Huyu anasema badili simu hiyo, kwamba badili simu hiyo sio namba ya NIDA, kwamba unatumia miaka yote. Huyu anasema kumekucha, tunaanza na Mungu, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba Damai ni TBC ya taifa. Huyu anasema mtoto anarudi kwa kasi kweli kweli. Huyu anasema kwamba hakuna mzazi hapa, nyie twendeni tu, tuendelee kumfuatilia. Hakuna mzazi hapa, nyie twendeni tu, tuendelee kumfuatilia. Huyu anasema kwamba nasemaje? Anasema mara papo filter inatoka. Mungu wangu. Akaweka emoji ya kulia. Jamani. Kwamba Wema Sepetu anatisha kiasi hicho.
Kwamba papo ikitokea filti inatoka anakuwa mtu wa ajabu. Huyu anasema au mi ndo sijui operation. Anasema ndo anapoa hivyo haraka jamani. Anasema tuendelee kumfuatilia. Huyu anasema hongera kwa operation yako ambayo ina wiki 3 tu na tayari umejibana hivyo. Huyu anasema mimi nimewaza kwa sauti kama wewe. Kwa sababu kwamba wiki moja kama una mwili kwamba kama una mwili wa kupona haraka inatakiwa ubane tumbo. Alafu huyo anapiga picha analibana sana kwa muda mchache then anaachia, hakuna shida. Anasema kuna wale kuona kwao mpaka vikao vya familia. Lakini hapa anakuwa kwamba kuna wale kupona kwao mpaka vikao vya familia. Huyu sasa akibana kwamba huyo sasa akibana ndo mtihani. Kwa maandika vizuri, ana ujumbe mzuri kabisa, lakini kuandika kwake changamoto kweli kweli. Huyu anasema kwamba muongo bwana we, muongo bwana we. Huyu anasema kwamba mzazi wa operation akaanza kuchangamka toka na wiki moja, operation za matajiri hadi raha mwe. Au visu vyao ni tofauti na visu vyetu sie. Anasema vya kwetu labda kwamba sie vya kwetu labda ni vya kukatia vitunguu jikoni. Anasema kwamba wao vya kwao ni special cooperation. Huyu anasema halafu wajua operation ya sasa hivi ni tofauti na ile ya zamani. Mimi nimeona wengi tu waliofanyiwa hivi sasa. Anasema ni jinsi unavyojiweka, ukijidekeza basi mshono nao unajidekeza. Huyu anasema kwamba hivi mnazungumzia operation gani hizo ambazo mnapona ndani ya wiki moja? Huyu anasema we acha tu jamani, kwa sababu kwamba umesema nini wiki moja, aisee sio kweli. Huyu anasema yani mpaka kapitiliza eti wiki moja. Anasema siku 7 za kisu umepona tayari. Anasema watu kweli mna mapenzi mpaka mnajisahau wenyewe. Huyu anasema kwamba ukijiwa ukaumia la, okay, anasema kwamba ukijikwaa, alikuwa anamaanisha hivyo, ukijikwaa ukaumia hata hizo siku saba kwamba hata hizo siku 7 unakuwa umepona. Sema utimu wa kijinga sana. Ukweli anaujua yeye na familia yake na manesi. Kwanza siku 4 alikuwa live mpaka anainama, anainamia tumbo. Nilichoka mimi. By the way, hapa alikuwa anamaanisha kuwa hata anasema kwamba hata ukijikwaa hizo siku 7 unakuwa haujapona.